Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 12 ya mwezi wa pili mwaka 2023 ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya US Monastir dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club kutokea nchini Tanzania, ukiwa ni mchezo wa kundi D, ambapo kwa upande mwingine tunaona Yanga siku ya leo wanakwenda kusafiri, yani wakitoka katika nchi ya Tanzania na kuelekea katika nchi ya Tunisia kwa ajili ya mchezo huo mkubwa ambao utakwenda kufungua mwangaza ama kuonyesha highlights ya kikosi cha Yanga Sports Club katika michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club itaweza kufanya vizuri katika michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika, hebu bonyeza like alafu nenda eneo la comments ka comment kwa upande wako unaishabikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club ukiwa maeneo gani, kwa sababu ni miongoni mwa klabu ambayo inafanya vizuri kwa sasa katika ligi kuu ya NBC na michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tukienda kuanzia siku ya leo, Yanga Sports Club wameweza kutangaza msafara wa wachezaji pamoja na benchi la ufundi na viongozi ambao utaondoka siku ya leo kuelekea katika nchi ya Tunisia. Ifahamike msafara huo utaongozwa na kocha msaidizi Mohamed Nasir, kocha msaidizi Cedric Kaze. Hii ni kutokana na kocha mkuu Nasri Nabi, yeye tayari alishatangulia Tunisia kwa ajili ya maandalizi ya mchezo dhidi ya US Monastir, ambapo alikwenda kuangalia jinsi US Monastir wanavyocheza, maandalizi, hali ya hewa ni wapi ambapo atafikia wachezaji wa klabu ya soka Yanga pale tu watakapowasili katika nchi ya Tunisia, kwa sababu US Monastir inapotokea pamoja na kocha Nabi anapokaa basi huko nchini Tunisia, basi si mbali. Kwa hiyo kocha huyu ameweza kutangulia na kwenda kufanya uchunguzi kidogo kuhusiana na kikosi hiki cha US Monastir. Sasa kupitia Yanga Sports Club wameweza kutangaza msafara wa wachezaji 25 pamoja na benchi la ufundi likiongozwa na watu 9 na viongozi 9, ambapo msafara huu utaondoka nchini Tanzania na kutua Dubai kwa ajili ya kujiandaa kuelekea nchini Tunisia siku ya kesho. Sasa msafara huu ni kama ifuatavyo. Orodha kamili ya wachezaji ambao watasafiri kwenda nchini Tunisia ni wachezaji 24, lakini ataongezeka golikipa wa 25 Abu Twalib Msheri ambaye anasafiri na kikosi kwa sababu ya kwenda kufanyiwa operation ya goti, ambapo operation hii atafanyiwa huko nchini Tunisia. Kwa hiyo wachezaji 24, orodha kamili ya wachezaji watakaosafiri kwenda kule katika nchi ya Tunisia ndani ya kikosi cha Yanga ni kama ifuatavyo. Magolikipa ni watatu, Djigui Diarra, Metacha Mnata na Eric Johora. Lakini kwa upande wa wachezaji wengine kuna Ibrahim Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, Kibwana Shomari, Farid Mussa Maliki Shah, Mudathir Yahya Bas, Zawadi Mauya, Yannick Bangala Litombo, Jesus Ducapel Moloko, Khalidi Aucho, Juma Shibani, Fiston Mayele, Kennedy Musonda, Stephane Aziz Ki, Joyce Lomalisa Mutambala, Tuisila Kisinda, Salumu Abubakari Sure Boy, David Bryson, Dickson Ambundo, Mamadu Doumbia na Clement Mzize. Hicho ndicho kikosi cha wachezaji 24 cha klabu ya soka ya Yanga ambacho kimeweza kuondoka nchini na kuelekea kule nchini Tunisia kwa ajili ya mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Wachezaji ambao wameweza kuachwa ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Feisal Salum ambaye bado ana mgogoro na klabu ya soka ya Yanga, bila kumsahau mchezaji mwingine ni Bernard Morrison ambaye anauguza majeraha ya nyonga ambayo ameweza kuyapata. Na mchezaji mwingine ni mchezaji Dennis Nkane the Wonder Kid, naye pia anakwenda kukosekana katika mchezo huu kwa sababu ya kuwa na majeraha. Lakini wachezaji wengine wote hao wameweza kuondoka na kikosi cha Yanga kuelekea huko katika nchi ya Tunisia. Kama unaamini Yanga watafanya vizuri, hebu bonyeza like katika video hii. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.